Nalipa hii.
Eh.
Sikia
Hivi yule dogo aliyetuletea mazaga kipindi kile unamuonaga?
Yule ni
Sema nini? Ile familia. Sisi wauni ndo nchi. Wauni ndo nchi, bila sisi hamna watu. Inabidi sisi ndo yani yale masuala ya kuwataifisha nini tunawafunza hapa dunia inaitwaje? Yaani huu ndo mtaa, ELIMU YA MTAANI tunakunyoosha, huu ndo mtaa. Poa, ukija kizembe kizembe sisi tunakufundisha mtaani wanaishije.
Ule ni mtaa kweli.
Sisi tunakufundisha mtaani wanaishije.
Blaza, nchi bila wauni sio nchi.
Hamna nchi pale. Kwanza wanajenga magereza ya nini? Si watu wale watu ambao yani wanafanya vitu ambavyo ni negative. Oa, Rasta vipi Rasta?
Nimekuambia mdogo wangu, nimekuambia mdogo wangu yalionekali.
Oa, vipi Rasta?
Tunalipa sema kilingi.
Sio hapo mwanetu. Sikilizia hii.
Kia hapo najua hiyo.
Oa. Sikia. Hii wangeleta sigara kubwa kubwa ambayo inatosha mdomoni. Sasa wameleta kadogo. Hii inakaa puani bro. Kwa sababu kuna vipindi.
Sawa kweli.
Sikia hii hapa bosi mwanangu.
Hmm? Mbona kimya?
Hamna, mimi sijasema kwamba wewe sio mwanaume.
Unajua nini? Unaonaje kimacho Johnson ukanifuata mimi? Mbona kimya? Au hujasikia huko town sifa zangu? I'm Orthodox, you know.
Sijui nyumbani ni wapi. Nimesahau. Akili yangu sijui ikoje. Mtoto watu nawaza. Ngoja nipumzike hapo.
Wadogo mezima.
Nyie vijana. Ah, ah. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu.
Kwa tena kiwingu. Vipi bro, mbona mishtua tena unatushtua tena vipi?
Ah, ah.
Eh.
Kwani hapo mnafanyeje?
Ndio Au ndio nyewe mitego kama ndio hiyo mitego mnayotutegea hivi.
Hmm? Ah, mna kitu.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe kwanza. Kwa majina naitwa Mchungaji Christopher.
Msiba nini kwanza?
Kwa majina naitwa Mchungaji Christopher, ngoja niwatoe hofu.
Ng'ombe, wa ng'ombe.
Hapana. Ni mtumishi wa Bwana.
Mchungaji wa ng'ombe au mchungaji wa nini? Mbona hatukuelewi bro?
Ni mtumishi wa Bwana, naitwa Christopher.
Blaza.
Niko nimepanga hapo karibu karibu hapo.
Nisikilize. Ehe, endelea blaza, tunakusikia.
Ni mchungaji wa kanisa la Pentekoste.
Ehe.
Kwa hiyo ndugu zangu, kulingana kwamba mimi nimekuja huku ni mgeni, nilikuwa nakusanya watu tukusanyike kanisani ili kusudi tuendelee kumwabudu Bwana. Nanipata?
Tumekupata vizuri.
Familia unamuelewa?
Mi nimempata.
Umempata?
Shida kitu kimoja. Anasema tukaribie wapi? Kwani kuna nini huko?
Mje kanisani ndugu zangu.
Kuna wapi?
Mnaendaka kanisani lakini
Ipo hivi.
kuhusu masuala ya awali yenyewe msio na wasiwasi.
Umesema wewe ni nani?
Mchungaji Christopher.
Mchungaji Christopher.
Naam.
Mchungaji gani umepauka hivi au ndio nyie mnaozini na dada zetu?
Hapana. Hey. I see.
Yako leo vipi tena?
Ndugu zangu, mimi hapa nimetoka kazini. Sasa kulingana kwamba nimepanga pale kwa mama Leti, mimi nimejenga pale kwangu. Tumemaliza msingi nilikuwa nafukia. Unaona? Ndio maana usije kuniona nimepauka hivi. Ila ndugu zangu nawaita tu mje kanisani.
Kabla tukae attention.
Asa wewe mchungaji, kazi ni yako.
Naam. Naam.
Sisi vijana wako kwa nini hujatupatia kazi? Tunaishije sisi?
Ah, hamjasogea, hamjakaribia. Sasa shida ni nini? Kuna wale vijana ambao nilikuwa nafanya nao kazi pale.
Kuna wale vijana wapo wanakuja kanisani. Sasa nyie kuja kuwapata ni changamoto. Unaona? Sasa ndugu zangu, kulingana na kwamba nyie mnahitaji kazi, kazi bado ipo.
Kwanza wewe brother pastore, wewe pastore sijui pastore si matofali.
Mungu ni roho. Nasikia? Mungu ni roho. Tusogee tu ni roho sasa.
Sasa matofali.
Anapoishi.
Hivi wewe ukiziangalia hizi sura hivi kweli za kukanyaga kanisani au unaona kama vile unatuletea kiwingu tunakuleta giza, yani hatukuelewi. Sio kila mtu wewe una... Kwanza bro, sikia nikwambie sawa. Siku zote shetani sio mjinga kumsaliti Mungu, sio mjinga bro. Nikwambie, kila kitu kina ushindani bro. Wewe unadhani angekuwa peke yake Yesu amekaa pale, unadhani ingekuwaje? Lazima ushindani uwepo, kuna Simba na Yanga, lazima awe na mpinzani. Kwa hiyo wewe kaa na Mungu wako, mimi nakaa na vitu vyangu, alafu sasa tuone nani zaidi. So kwa hiyo tunatafuta mshindi hapo kati ya shetani na mimi hapa ambaye natafuta upinzani, au sio familia?
Hakika.
Wamenipausha wewe. Wazee wewe.
Kwanza niwasogelee kidogo.
Hauna nani kwanza maswala ya Mungu yake.
Oa, ushawahi kukimbia?
Nataka tu niwajibu maswali yenu. Mungu ni Roho Mtakatifu. Na bila Mungu nyie msingelikuwepo. Hapa mlipo sawa mna Mungu, lakini anatakiwa kwenda kumwabudu. Naamini na mkisema kwamba mimi nimepauka, sijui nimetoka wapi mchungaji, sijui mchungaji au muamini, hata Yesu mwenyewe alikuwa akitembea. Alipokuwa anapita njiani alimkuta nani? Alimkuta Mathayo amekaa njiani. Unaona, akamwambia Mathayo, nifuate.
Swali, swali.
Kwa hiyo wewe unamaanisha kama Mathayo alimfuata Mungu, wewe umekuja hapa Mungu tukufuate, afu wewe ni wa kiume kwanza unashangaa tukufuate. Au una vitu vyetu nitoe basi yangu niambie. Kebe kebe hapo sasa. Nikabusti hapo tunajua vitu vyetu.
Unajua nini? Toka uje huu mtaa hujasikia sifa zangu huko town huko hivi. Eh? Au nikuchanie ndio usikie? Hmm? Yaani mimi na flow zaidi hata Stamina. Unamsikia Stamina au?
Hakuna ashindwe.
Eh? Unajua kama video queen wangu.
Eti msanii, nyie mnaojitaga wasanii, nyie mnaoanzaga, kishajipata mnawatelekezaga wasichana wenu. Kama umeshindwa kunielekeza basi.
Unajikuta peace. Peace kitu gani? Shut up. Johnson Johnson nini?
Wewe, njoo mara moja. Wewe, na huku unafanya nini? Mazingira hatarishi sana haya.
Nimepotea,
Unaelekea wapi?
hata kwa sijui nilikuwa naelekea wapi.
Unaishi wapi?
Yaani sijui ninaelekea wapi, natoka wapi, maana kichwa changu kimevurugwa, yaani hata sijui.
Kwa huko hata kwenu papako.
Yaani hata sipajui nyumbani wapi.
Wewe kweli ni mtiti aisi. Sasa wewe unasoma?
Hamna, hata sikupelekwa shule.
Basi kama umepotea sasa hivi mchana jua lote hili, hebu twende tu nyumbani ninapoishi. Twende. Sasa hivi jua kali, twende.
Sawa. Hautanifanyia vitu vibaya kweli? Maana mimi bado mdogo.
Usiogope sawa?
Ndio.
Ah, twende ukaishi. Usiogope, kuwa na amani kabisa.
Unajua vijana, nyie mkisema kwamba mkiuliza kwamba eti nyie ndo Mathayo ndo nani, mimi nawatumia kama yule Mathayo. Unaona? Basi ndugu zangu, mimi nawaita mje kanisani.
Bro, wewe ni Mathayo. Inatibiwa.
Mnisogelee tu kanisani pale.
Wewe ni Mathayo.
Isitoshe sasa hivi mpo tu mmekaa barabarani hapa, hamna kazi yoyote ile. Kumbe bora ungekuja kule, tungefanyeje?
Tungeona na namna nyingine ya kufanya. Jamani, mrudieni Bwana. Bila Mwenyezi Mungu mwenyewe sawa, msingefanyeje? Yaani huu hai msingekuwa nao, hamlipii. Mnapumua bure.
Mrudie nani? Bwana tumrudie.
Mnapumua bure.
Mrudie Bwana.
Kumbuka hapo mwanzo Mungu, sawa, Mungu aliumba mbingu na nchi, Na hiyo nchi ilikuwa tupu kabisa, hapakuwa na kitu chochote kile, na nyie hapo hamkuwepo, na mimi hapa sikuwepo.
Akamuumba na shetani.
Lakini kulingana na yeye
Tunamdekeza.
Akatuleteza watu wawili.
Tunamdekeza.
Mkapewa Adam na Eva.
Mchungaji, cheza.
Amna, hiyo haiwezekani.
Cheza taarabu.
Hiyo haiwezekani, haiwezekani hiyo. Bwana Mungu, simama na hawa vijana. Naona kuna vijana hapo wamejaribu kuyumba.
Pablo.
Baba, tazama hawa vijana wanaenda kuteketeza kiumbe chako, visiweze kimbia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ribo sanda robosa ribo sakaroboswa. Kwa jina la Yesu Kristo, ushindwe na ulegee. Kwa jina la Yesu Kristo, toka shetani. E Bwana, toka, toka, toka pepo, toka pepo. Kwa jina la Yesu Kristo, toka, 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 toka. Kwa jina moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, shusha moto, shusha moto.